Mwanamke mwenye kinywa cha kumtamkia mwanaume wake mambo mabaya, kumtabiria maanguko ndani ya mahusiano, hata kama wako katikati ya ugomvi, huyo ni mwanamke wa mwanaume kuendelea kumng'ang'ania na kuwa naye ndani ya mahusiano?
Sio, na wewe mwanaume unamng'ang'aniaje jamani? Shetani mdogo msaidizi.
Nani?
Shetani msaidizi mdogo huyo. Huwezi kuwa na mwanamke tena anakupenda kutabiria mambo mabaya. Kwa hiyo ndio maana unaambiwa mwanamke, hata kama ukiwa una hasira usivuke mipaka. Kuvuka mipaka sio maneno tu, hata matendo. Huwezi kumtamkia naomba hata uende ukapate ajali, sijui unaelewa, kwa sababu sio vizuri. Kumbuka wewe ni baba watoto wako au ni mpenzi wako, ni mtu ambaye upo naye karibu. Kwa mwanamke unapokuwa na hasira, jifungie chumbani, lia, mshirikishe Mwenyezi Mungu hasira zako. Muda mwingine inakuwa sio akili timamu, sijui unaelewa. Tuwaonee wanaume huruma. Unajua wanaume ni watu ambao wanabeba mizigo mingi sana. Kwa watu wanapomtamkia neno, tulifikirie mara mbili kabla ya kuropoka. Hata wewe mfano, tukutolee mfano, wakati unakosea kipindi hicho, mzazi wako angekuwa anakutamkia mabaya, ungetoboa? Amna, makosa yapo. Lazima tujifunze namna ya kuhandle wanaume zetu pale ambapo tunakuwa tuna hasira au kujibishana nao. Alafu mwanaume sio kiumbe kujibishana. Umesikia? Yaani mimi siwezi kusema nampenda mwanaume wangu na mheshimu afu nasimama kujibishana naye. Kwanza mwanaume akikukosea, hebu kwanza kaa kimya, vuta pumzi. Yeye mwenyewe anajua hapa nimemkosea wife, atakuja mama watoto. Hivi atakuomba msamaha, lakini maneno mengi ya nini mama? Wewe ndio umewekwa ndani, wewe ndio mke, wewe ndio roho, tulizana, mambo yanaenda taratibu. Msamaha unaombwa kistaarabu. Amekukosea kwa heshima, muite mume wako chumbani, ongea naye kiutaratibu, naye ataelewa. Mwanaume kichwa chake kina vitu vingi, katoka Kariakoo kavurugwa, mama mzazi kampigia kavurugwa, kapita huku kuteseka amevuruga, alafu wewe unakuja wewe baba fulani unategemea kusikiliza baby. For which purpose? Yani we who are you? Yani mpaka usikilizwe. Who are you mpaka usikilizwe?
Na kelele zako.
Akiondoka nyumbani akatafuta mchepuko unalalamika. Unalalamika nini akati amefika kwa mchepuko anampapasa walaza analala, shida nini? Jifunze, wanaume wanateseka jamani, tuonee huruma. Kuwa yani kuitwa baba wa familia au kichwa cha familia, yani sio kitu rahisi, kwa sababu hata wanawake sisi tunaweza nikapokea milioni 3, mimi nikatoa 200,000, umeelewa? Lakini mwanaume akapokea milioni 3, mwanaume akatoa milioni 3 nzima kwa ajili ya familia yake. Kwa hiyo wanawake tupende wanaume zetu, mara moja moja kumspoil, mara moja moja kusaidia majukumu wanaume zetu. Ndio maana unakuta mwanaume anatembea suruali imechanika, mwanamke wake kucha, makope, anavutia mwanaume kaa kinyago, afa akija ndani tena unampigia kelele, wewe una utendelo wa mbongo wewe.